Hadha nassu, na dalili hii sarihu, iko wazi kabisa, amun, tena ni dalili yenye kuenea, bi anna kulla albid'i, kwa hakika ya kwamba kila bid'a min ad-dalalat, ni katika upotevu. Dalili iko wazi wallahi. Lakini watakuja watu watakwambia vipi? Hiyo kullu ni kullu ba'dhiya. Maswala ya nini? Maswala ya nini? Balagha. Kwa kullu hapo si katika min alfadh al-umum. Hiyo kull si katika yale matamshi yenye kuenea, bali hiyo kullu iliyokusudiwa hapo ni kullu baadhi, ni kuli ya baadhi tu ya vitu, wala sio vitu vyote. Kwa ziko bidhaa nyingine mzuri, nenda naye mwambie haya, tunakubalia baba. Kwa hiyo tuanze wapi? Wa sharri al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Haya, kuna upotevu wote utaingia peponi huko? Kwa kila bid'a mwasema kuna bid'a nyingine ni mzuri. Hiyo kullu ni kullu ba'dhiya, si kullu kullu kulliya. Sasa swali, je, kuna bid'a yote itaingia peponi? Iko? Hakuna. Sasa tofauti yake ni nini? Kullu zile za mwanzo na kullu hii ya mwisho. Ni watu wanafuata matamanio. Hakuna bid'a mzuri. Tosheka na Uislamu, tosheka na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mingi hatujayafanya sisi, na sidhani hata kama mengine tutayafanya ya sunna, mengine tunaweza tukafariki hatuje kuyafanya. Sasa kwa nini uzue? Kwa bid'a zote ni upotevu. Dalili ya tatu, anil Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala, amesema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitupa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha, mau'idhatan, pia katika riwaya imekuja mau'idhatan baligha, mawaidha mazito kabisa. Wajalat minha alqulubu, wajalat minha ay maana yake ay khafat wa rahibat, ziliogopa na kuingia hofu. Minha ay min ajliha, kwa ajili ya mawaidha hayo. Alqulubu, nyoyo ziliogopa, ziliingia hofu na unyenyekevu. Wa dharafat minha, dharafat maana yake ay salat, salat minha ay ad-dumu' al-uyun, inakusudia hapa ni ad-dumu', machozi. Wa dharafat maana yake salat, yalimiminika. Minha, kutokana na maidha hayo, al-uyun ay ad-dumu', machozi yalitoka, yalibubujika machozi. Mpaka akaendelea, thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum, tahadharini nyinyi. Ismu fi'il, tahadharini nyinyi. Ay maana yake hii ni ismu fi'il, ina maana kwa iyyakum, maana nini? Ihdharu, ni kama ile alaikum. Naona ismu fi'il ina maana gani? Alaikum ay maana yake ihrisu, upieni, au ilzamu, lazimianeni, hutegemea na ile takdiri yake. Kwa wa iyyakum ay ihdharu, tahadharini nyinyi, wa muhdathati al-umuri, na mambo yenye kuzuliwa. Fa inna kulla bid'atin, kwa sababu kila hakika ya kila bid'a dalala, ni upotevu. Hadithi imepokea Imam Ibn Majah na nyinginezo. Kwa hiyo hakuna bid'a nzuri. Sikilizeni maneno ya wanachuoni. Anasema katika kitabu qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali Jabal rahimahullah ta'ala, ambaye yeye amesherehesha kitabu al-Arba'un an-Nawawiyya, asema qawluhu, kauli yake katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam, alipokuwa akisherehesha hii katika Arba'un an-Nawawiyya, akasema qawluhu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Min jawami'il kalimi, ni katika yale maneno ambayo aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukusanya. Jawami'ul kalim ni maneno ambayo ni machache lakini yana maana pana. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendewa na maswahaba, ausini ya Rasulullah, niusie mimi mjumbe wa Allah. Anambia vipi? La taghdab, usighadhibike, kisha ananyamaza basi. La taghdab, la nahiya taghdab ni fi'lu mudari', usighadhibike basi, herufi na neno moja tu, la taghdab. Lakini waja wanachuoni huku nyuma hii hadithi, hilo neno hilo tu wanasherehesha za kupata hata vitabu vitano, neno hilo tu. Kwa maneno ambayo ilikuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno machache lakini yana nini?
Ya maana kubwa, ndio jawami al-kalim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alipokuwa akijielezea akasema, wa utitu jawami al-kalim, na mimi nimepewa jawami al-kalim, nimepewa maneno machache yenye maana kubwa. Sawa. Ndio ukaona hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam si ngumu, ni maneno malaini sana na machache, tofauti akizungumza sahaba. Kwa akasema hizi ni katika jawami kalimi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju anhu shay'un. Anasema Imam Ibn Rajab al-Hanbali, hakitoki katika hadithi hii chochote, bid'a zote ni uzushi. La yakhruj anhu shay'un, hakitoki katika hadithi hii chochote kile. Wa huwa aslun adhimun, na hadithi hii ni msingi mkubwa tena mtukufu, min usuli dini, katika misingi ya dini ya Uislamu. Asikudanganye mtu, usidanganywe Muislamu, wallahi wa billahi wa tallah. Da'wa hii ambayo sisi tunailingania, ambayo sisi ni katika wanafunzi, hatuwezi sisi kuzungumza kitu chochote kutoka katika akili yetu tu, hasha, kalla wa hasha. Chochote tunachokizungumza ima itakuwa nini, ni aya au hadithi au maneno ya wanachuoni. Nyinyi mnaona, mnashuhudia katika darsa zetu, mihadhara yetu, kalima zetu zote, qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfan, bas khalas. Hada maswala si qila wa qala, tukatoa maneno tukaongea, ala hana msingi, hada thibiti katika vitabu, la, hatuna habari hiyo. Maneno sisi tunaacha kwenye kanga, sisi hatuna habari ya maneno, sisi ni dalili. Qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahaba kadhalika qala al-ulama qala as-salaf kadha, ndo kama hivi. Sasa huyu ni al-Imam Ibn Rajab, si maneno yetu. Anasema katika hadithi hii hakuna nini, hakitoki chochote. Maana yake nini? Hakuna bid'a mzuri, zote bid'a ni mbaya. Na hii ni msingi, ni qaida, chukua hiyo, hakuna bid'a mzuri. Qala Ibn Hajar, na hawa ni wanachuoni wa zamani tangu na tangu, karne ya 8 au karne ya 7 kama sijakosea. Al-Imam Ibn Rajab, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye ni mshafi, ameandika kitabu Bulughul Marami maarufu kinajulikana. Kadhalika ndio alisherehesha nini Sahih al-Bukhari, akaenda kitabu chake Fathul Bari. Na wanasema wanachuoni Fathul Bari hakuna kitabu chochote katika shuruhat kitaifikia Fathul Bari mpaka dunia itasimama. Sawa, kwa vile kilivyoandikwa kwa uweledi, na hakuna kitabu chochote ambacho kitakuja itasherehesha Sahih al-Bukhari kama Fathul Bari, hakuna. Kadhalika al-Imam Ibn Rajab ambaye amemtangulia Ibn Hajar, amefariki mwanzo, anayo yeye pia ameandika Fathul Bari, lakini hakuimaliza kafariki. Ndio al-Imam Ibn Hajar alipokuja yeye akaiandika Fathul Bari yake. Ndio mmoja katika wanachuoni akaambiwa andika naye Fathul Bari, akasema la fatha ba'da al-fath. Akusudia nini? Au la hijrata ba'da al-fath, maana yake hakuna Fathul Bari ikaja fathu nyingine ikaja ikaandikwa. Sasa yeye anasema katika hiyo Fathul Bari, anasema hivi, naye ni mshafi uelewe. Anasema fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, qa'idatun shar'iyya, hii ni qaida, ni msingi wa kisheria kulliya, tena ule ile msingi wa kullia wa yote, yani kullia, qaida ya kullia moja kwa moja, kwa ni bid'a zote, bimantuqiha, kutamka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mantuqi ile hadithi yenyewe ni qaida. Achana na mafuhumu ya hadithi ile hadithi mantuq, maana ile ilivyotamkwa tu, ukiiona tu, acha mafuhumu, ukiangalia tu, ukisoma ile hadithi tayari ni qaida, kwa bid'a zote zinaingia. Wa mafuhumiha, ongezea pia mafuhumu yake hii hadithi ni kuwa ni bid'a zote ni upotevu. Amma mantuquha, ama kutamka kwake, fakana yuqali, ilikuwa ikisemwa hukmu kadha bid'a, kutamka kwake ni vile kusema hukumu ya kitu fulani ni bid'a, kama hadithi ilivyokuja. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Fala takunu min ash-shar'i, haiwezi bid'a ikawa katika sheria. Lianna ash-shar'a, kwa sababu hakika sheria kullahu, yote, huda, ni uongofu. Maneno ya nani? Al-Imam Ibn Hajar Abul Fadl Ahmad al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i, si maneno yetu, ameyazungumza katika Fathul Bari juzuu ya 13 karatasi ya 254. Na hivi ndio tunavyokwenda sisi tukizungumza, ikiwa ni aya tunakwambia ni aya iko wapi, ikiwa ni hadithi tunakutajia mpaka karatasi ya hadithi, ikiwa ni maneno ya wanachuoni tunakutajia karatasi. Sasa nenda kaangalie. Tena nyingine hata mujalladi tunakutajia volume ngapi, rudi, kuonesha kuwa sisi hatufanyi khiana wala hatuzungumzi maneno kutoka katika mfukoni mwetu. La, kwa sababu gani? Tunawaita watu, tunawalingania warudi katika ule Uislamu sahihi aliouacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya majanga yanayotupata na mashaka ya maisha, matatizo, na kwa watu wanalalamika wanataka dola ya Kiislamu, haiwezekani kupatikana dola ya Kiislamu hali ya kuwa sisi wenyewe huo Uislamu sahihi hatuko nao. Ni Uislamu wa kuungaunga. Ndio mambo kama haya, watu kila kikaa, kila uchao watu wanazua. Na hilo nzuri, nyinyi kila kitu kikikaa, nyinyi angalieni kwenye makaburi tukenda, zile bidaa zinafanya. Yaani kila kikaa wanazua mambo mapya. Mtu mpaka sasa hivi imekuwa mtu akienda kwenye kaburi achukua mchanga kwanza, ashachukua ule mchanga hati usomea kisha urushia kwenye kaburi. Jamani, mambo ya wapi haya? Yaani kila kikaa watu wanazua. Ajibu Allah. Kwa hayo ni maneno ya Imam Ibn Hajar. Qala Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, amesema Sheikh Salih Al-Uthaymeen maarufu Ibn Uthaymeen anasema katika kitabu chake Al-Ibda' fi Kamal ash-Shar'i wa Khatar al-Ibtida', anasema qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu bid'ah, maana yake kulliya. Hapa kullu ni kulliya ammatun, yenye kuenea, shamilatun, maana moja, amma yenye kuenea, shamila yenye kukusanya bidaa zote ndio shamila. Hii kullu hapa maana yake ni kulliya, si baadhiya, zote kulliya amma yenye kuenea bid'a zote, kadhalika shamila yenye kukusanya bid'a zote ni uzushi. Kwa anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kwa hiyo kullu hapo ni kulliyatun ammatun shamilatun, ni yenye kuenea, yenye kukusanya, na ni kulli, maana yake kullu yote. Wa kullu ma udda'iya, na kila ambalo limedaiwa, annahu, kwa hakika jambo hilo, bid'atun hasanatun, ni bid'a nzuri, lolote ambalo limedaiwa katika Uislamu kuwa ni bid'a nzuri, faljawabu anhu, basi jawabu lake kuhusiana na jambo hilo, bihadha, ni kwa hadithi hii. Mtu wote mjibu kwa hadithi hii, basi mwambie si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bid'atin dalala, we haiko wapi bid'a nzuri? Hakuna dalili. Na utakuja kuona hichi kitabu hizo shubha wanazozitumia wao zote zimevunjwa vunjwa, sababu si hakuna dalili kwa kweli, hata hadithi dhaifu hakuna yenye kusema kama kuna bid'a nzuri, hakuna, huwezi kupata. Sawa? Kwa sababu gani? Tayari maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameshatangulia kuwa bid'a zote ni upotevu. Sasa vipi leo bid'a iwe mzuri? Hakuna. Ama shubha wanazozileta tutakuja kuzijibu kwa mbele, Sheikh atazijibu. Wa ala hadha, anasema na kwa ajili ya jambo hili, fala madkhala li ahli albid'ah, hakuna madkhal, hakuna maingilio kwa watu wa bid'a wazushi, fi an yaj'alu, kujalia, katika kujalia, min bid'ihim, katika bid'a zao, bid'atan hasana, hawana maingilio yoyote wazushi, madkhali yoyote ya kujalia katika bid'a zao wakasema ni bid'a mzuri, hakuna, hawana madkhali hiyo, hawawezi. Wa fi yadina hadha al-sayfu as-sarim, hawana maingilio yoyote watu wa bid'a ya kusema kuna bid'a mzuri. Wa fi yadina, na hali ya kuwa katika mkono wetu, wa fi yadina, na hali ya kuwa katika mikono yetu, hadha saifu, kuna nini? Kuna upanga huu asarimu, upanga qati' wenye kukata, ndo asarim. Kana kile kitabu mwenyewe mshasikia, kuna kitabu kinaitwa vipi? As-Sayful Maslul, pia kitabu kiko. Pia Khalid bin Walid anaitwa hivi Saifullah, Na jina hili alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam laqab katika vita vile, ilikuwa ni vita vya vita gani? Mutaa, walipouawa bendera ile, sahaba wa kwanza akauawa, akauawa sahaba wa pili, kisha baadaye akaichukua nani? Akaichukua huyu. Na Khalid ibn Walid ilikuwa hajapangwa katika jeshi katika vita vya Mutaa. Na Khalid ibn Walid katika historia yake hajawahi vita vyovyote alivyoshiriki akanini akashindwa, kuanzia katika jahilia, katika ukafiri hajawahi kushindwa, mpaka alipoingia katika Uislamu hajawahi kushindwa. Ndio maana Umar bin Khattab katika khilafa yake inazala anhu, alimuondosha katika nini, katika uongozi kwa kamanda, kwa ni kaida wa vikosi vya jeshi la Kiislamu, kwa sababu baadhi ya masahaba ilikuwa wao wakidhania kama Khalid hayupo basi watauawa, ikasema wataka kwenda katika shirki. Wa Khalid bin Walid akachukua bendera ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpanga katika watu ambao watakuwa ni wenye kuongoza, yeye ndio akaliongoza jeshi, na akajua kwa jeshi hili hatuwezi kushinda, tutauliwa sana, ndio akafanya mipango akalirejesha Maka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile akamwita Saifullah al-Maslul, upanga wa Allah uliochomolewa au wenye kukata. Kwa al-Maslul hii ni as-sarim. As-sarim maana yake ni qati', al-qati', upanga wenye kukata. Kwa hiyo na maana hadithi hii ni panga ambayo yenye kukata. Kwa hii ni as-saifu as-sarim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni upanga wenye kukata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo unasema upanga huo kullu bid'atin, kila bid'a dalalatun, ni upotevu. Hakuna bid'a mzuri, usidanganye. Kadhalika akataja hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, ambayo hadithi hiyo an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua fi amrina ay fi dinina, katika jambo letu hili, akusudia amrina ay dinina, dini yetu hii, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo. Na hii inaitwa sifatun kashifa. Nini maana sifatun kashifa? Ni sifa ambayo haina kinyume. Usije ukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ambayo hayamo, kwa maana nikizua ambayo yamo. Haina maana hiyo, maana yake haina kinyume, ambalo haliko katika dini. Ni kama vile Allah anasema al-kafaratul fajara, makafiri waovu. Kuna kafiri mzuri? Haina maana hiyo. Kwa hiyo yale ambayo hayamo, fahuwa raddun, litarejeshwa jambo hilo, ay mardudun ila sahibihi, litarejeshwa kwa jamaa yake alolizua, alikubaliwa, ghairu maqbulin, halitokubaliwa. Hadithi hii amepokea al-Imam Bukhari na Muslim, na iko katika lafdhi nyingine man ahdatha fi amrina hadha, kisha kuna lafdhi nyingine imekuja man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ambao lafdhi hili limepokekana na nani? Al-Imam Muslim. Hii ni muttafaqun alayhi, wamepokea al-Imam Bukhari na Muslim. Qala al-Imam Ash-Shawkani al-Yamani, amesema al-Imam Ash-Shawkani al-Yamani rahimahullah, Allah amrehemu, katika kitabu chake Nailul Awtar, kitabu maarufu sana Nailul Awtar. Na huyu ni katika wanachuoni wakubwa sana ambao walikuwa katika nchi za Yaman, bali huyu anasema alikuwa ni katika mwanachuoni mustaqillun, mwenye kujitegemea, alikuwa hana madhhab, alikuwa hafuati madhhab yoyote, kwa sababu alikuwa ni bahar, amebobea katika ilmu. Al-Imam Ash-Shawkani al-Yamani ambaye ameandika Nailul Awtar. Kadhalika na vitabu vingine kama Al-Badr at-Tali' alipokuwa akimtetea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na wala alikuwa yeye si katika wanachuoni ambao waitwa nani? Mawahabi, si katika hao. Sasa anasema katika kitabu chake Nailul Awtar, hadha alhadith, hadithi hii min qawaid ad-din, ni katika ile hadithi ambayo ni katika misingi ya dini, kwa sababu qawaid ni jamu ya qa'idatun, wingi wake inaitwa qawaid, kwa ni katika misingi ya dini. Wa min asrahihi, Na hii ni katika hadithi ambayo asrahihi, ndio hadithi ambayo iko wazi zaidi katika hadithi, ni miongoni mwa hadithi ambazo ziko wazi zaidi. Wa adillihi, afwan, wa adillihi ala ibtali ma dhahaba ilayhi alfuqaha. Kadhalika hii ndio hadithi ambayo wa adillihi iko wazi zaidi katika kujulisha dalili. Ndio maana yake adallu ni ile kitu ambacho kiko wazi zaidi katika kujulisha. Kwa hii ni hadithi ambayo iko wazi zaidi katika kujulisha na kubatilisha, ala ibtali, katika kubatilisha ma yale ambayo dhahaba ilayhi, wamekwenda nayo mambo hayo, alfuqahau, wanawachuoni, Allah warehemu na wasamee makosa yao waliotangulia, min taqsimi albid'i, kuzigawanya bid'a, ila aqsamin, katika vigawanyo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna bid'a, bid'a haigawanyiki bwana. Bid'a ni moja na yote ni potefu. Sawa? Labda useme hii ndio agawanyika, lakini kulluha dalala, zote ni potefu. Usizigawanye kwa sababu sijui kuna bid'atun. Ali kuna mmoja katika sijui al-Imam al-Ghazali, yeye asema ziko tano, na wengine sijui asema sijui ziko sita, wengine sijui ziko ngapi, na wako wanachuoni wakubwa wakubwa wamezigawanya, lakini wote anasema al-Imam Shawkani katika hili, Allah wasamehe wamekosea, kwa sababu bidaa zote ni upotevu. Wala sasa sijui bid'atu hasana, sijui bid'atu sayyi'a, bid'atu dalala, sijui bid'atu munkara, sijui bid'atu sijui nini, bid'atu wajiba, bid'atu mustahabba, wengine afika mpaka saba. Hapana, bid'a zote ni upotevu, hakuna bid'a nzuri. Sawa ya ikhwa, kwa anasema ni katika hadithi ambayo inategemewa zaidi na iko wazi zaidi na ambayo iko wazi zaidi katika kuzijibu na kuzikosoa na kubatilisha yale ambayo wamekwenda nayo wanachuoni, Allah wasamehe, katika kuzigawanya bid'a katika vigawanyo, na hazigawanyiki, bid'a zote ni upotevu. Baada ya hapo akatoa maneno ya Imam, maneno ya as-sahabi al-jalil ambaye ni katika nini, min fuqaha as-sahaba, katika wale wanachuoni wenye fiqh zaidi katika masahaba ni nani? Asema qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah ibn Mas'ud Allah amwiradhi, anasema ittabi'u, fuateni nyinyi Waislamu, wala tabtadi'u, wala musizue. Maneno nani? As-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud, fuateni wala musizue. Kwa sababu gani? Faqad kufitum, kwa hakika nyinyi Waislamu mmeshatoshelezwa nyinyi, ya nini kuzua? Wa kullu bid'atin, na kila bid'a dalalatun, upotevu. Pale alipoona wale mabwana wakubwa wako msikitini wamechukua vijiwe wanavihesabu, halilu mia, semeni la ilaha illa Allah mia, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kabiru mia, haya semeni Allahu akbar mara mia, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hamidu mia, semeni alhamdulillah, wa hakadha, sabbihu mia, sabbihu Allah mia, semeni subhanallah mia. Akawaambia maneno haya, nyinyi hivi nyinyi itakuwa nyinyi ni ongofu zaidi kuliko nani? Kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuliko maswahaba wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hivi. Kwa nyinyi mwazua, hata nguo za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazijachakaa, mshaanza kuzua. Amefariki karibuni, mshaanza kuzua. Akaamrisha wale watu watolewe msikitini. Haya, niulize swali leo, hakuna haya watu wanaita matasbihi, watu wanavutavuta? Hakuna jamani, watu wanafanya hivi. Ibn Mas'ud akawaambia maneno haya na mengineyo makali zaidi haya, sawa. Kisha akaamrisha watolewe. Anasema yule alipokezi wa hadithi hii, wingi wao nilioona katika msikiti ule, ili wote niliona katika vita vya wakipigana na Ali ibn Abi Talib, makhawarij walikuwa katika upande wa makhawarij katika vita na Harawan. Ali ibn Abi Talib walikuwa akiwapiga makhawarij, wao walikuwa upande huo. Kwa sababu gani? Uzushi ni mbaya sana. Uzushi unapelekea mpaka unaingia katika mambo mabaya. Kwa akakataza na akazungumza maneno zaidi ya haya. Kwa lolote ambalo tunaweza kuona kwa baadhi ya maneno ya maswahaba kama nani Hudhaifa ibn al-Yaman anasema kuwa kila ibada ambayo maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Lam yataabaduha, hawajaifanya ni ibada, hawakuifanya. Fala tataabaduha, basi nyinyi msifanye nayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna bidaa mzuri, asikudanganye mtu. Na hatuzungumzi maneno haya ati kuwakosoa watu, kuwadhalilisha, kuwaibisha, bali tunazungumza kama amana. Tutakwenda ulizwa siku ya Kiyama, mulifikisha? Tumefikisha katika kijiji hichi cha Konde na sehemu nyinginezo, sauti itakapofikia hii, sawa. So sisi jukumu letu haliko tena, sisi ni kufikisha. Mtu atakayekaidi basi, lakini sisi hatuwezi kuiacha kuisemea haki kwa sababu ati watu watatusema vibaya, watu watatugombeza, watu sijui watatia fitna katika serikali, watu sijui watafanya nini. Watu waache wafanye, sawa, hatuwezi kuwazuia sisi, lakini na haki tutaifikisha biidhnillahi karim, bila kutukana mtu, bila kusingiziwa mtu, na bali tunataja vitabu na maandiko ya wanachuoni ambayo wamesema maneno haya al-Imam, maneno haya li as-sahabi al-jalil ibn Mas'ud nimeyasoma mwisho, yamepokewa na al-Imam Ibn Battah al-Ukbari katika kitabu chake al-Ibana hadithi nambari 175. Kadhalika na al-Imam al-Lalaka'i hadithi nambari 104. Rejea katika vitabu hivyo. Jazakum.